Maanake baba si alishika kwa mchezo. Kwa hiyo na unapomfundisha umfundishe hizo clue kwamba kuna namna ya kushika, namna ambayo inakufanya usikie aibu. Kwa hiyo yule mtoto baba alipomshika mama, yule mtoto felt aibu, ndio sababu akareact.
Kwa hiyo alishajengewa mipaka.
Na kwa nini mimi natamani sana watoto wapewe huo uwezo wa kujilinda wenyewe? Kwa sababu haya matatizo yanapowatokea, sisi watu wazima tunagombana, tunapelekana polisi, lakini ustawi wa huyu mtoto mara nyingi huwa hatuuangalii. Atapelekwa kwa kansela siku moja, siku ya pili, alafu tutaacha. Lakini the scar, lile kovu la alichofanyiwa linakwenda deeper. Huyu ndio mtu ambaye atakuja huko mbele, kama ni mtoto wa kiume anaweza akafanyia wengine namna hiyo hiyo. Kama ni mtoto wa kike anaweza akaamua tu ili kuinspire wazazi akawa malaya. Umeona, kwa sababu yale maumivu, vile vidonda vilivyoko ndani yake havikufanyiwa kazi. Kwa hiyo
Mtu ana daddy issues kama hivi.
mimi na case moja tena, nilikuwa hata naongea na mwanangu pale nje, nikawa namwambia mimi nimewahi kuitwa kwenye case ya ajabu. Binti wa miaka kama 17, 18, adolescent hao, aliamka akapiga kelele, baba amembaka. Yes.
Usiku wa manane.
Kabisa, very serious crying. Umeona? Alafu akafanya kama ana kichaa vile. Kwa hiyo baba ameshangaa. Mimi nimekuja tu kukuangalia mwanangu kama uko salama. Nikamwambia ndio, umenifanyia pararara. Sasa yule baba ameshangaa, ameumia. Lakini mama alipoamka kwamba baba amemfanyia mtoto kitendo, mama hakuangalia kushoto kulia, baba akapelekwa polisi.
Moja kwa moja.
Yaani ni ile mtoto achukuliwe sijui nini, lakini mama alikazana sana, baba lazima lazima, sitaki kumsamea, ataendelea kufanyia watoto wangu wengine. Baadaye sasa tunakuja kukaa na yule mtoto. What happened ni kwamba alikuwa anamlipizia babake kisasi. Alipokuwa kama na miaka 13, 14, baba yake mkubwa alimbaka. Akamwambia baba yake, and baba yake didn't say anything. Na mama alikuwa ajui.
Kwa hiyo amekaa na maumivu toka kipindi hicho.
Amekaa na maumivu 3 years.
Amenyanyasika kijinsia, ametoa ripoti kwa yule ambaye anamtegemea ni nguzo katika usalama wa familia.
Wa kunilinda.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo alipopata ile chance, baba ameingia pale ndani akajua hapa hapa. Sasa imagine huyu mtoto ambaye anaweza kumfanyia babake kitendo kama hiki, atafanya kitu gani duniani?
Hii ni premeditated.
Na amemwotea muda mrefu.
Amekaa muda mrefu.
Amempangia.
Amesema ngoja kwanza zile sumu ndogo ndogo kwa mama yule. Zile doubt doubt zile. By the time anatoa taarifa there's nothing there to say. Niulize swali moja kingine. Ni kwamba hizi mwenendo, tabia za kukaa na ndugu ni tabia zipi ambazo unahisi kwamba zinaleta hatarishi kubwa kipindi hiki tofauti na zamani? Kwamba kukaa na ndugu kwenye nyumba moja. Pili, ile mambo ya mchumba mchumba, kuitana watoto wa chumba chumba. Unajua ile?
Yeah.
Yaani kujaribu ni kama inaweza ikafanya mtu akawa comfortable na mtu, kumbe huyu mtu naye ana malengo yake. Vitu hivyo viwili kwenye tamaduni ambazo zinatudhoofisha.
Tamaduni ambazo zinatudhoofisha kwanza ni pale ambapo tunapowafundisha watoto wetu kutrust watu wetu wa karibu kupita kiasi. Huyo ni babako mdogo, huyo ni mamako mdogo, huyo ni shangazi, huyo ni nani?
Anko.
Yani umemwonyesha kabisa mtoto kwamba huyu chochote anachokwambia have to jump.
Mjomba huyo.
Umenielewa? Hatusemi tuwafanye watoto waishi za vigilant, waishi maisha ambayo yatawafanya wasienjoy utoto wao, lakini tunachosema ni kwamba tunaomba sana hata huyo baba mdogo ambaye anakaa hapo nyumbani, kwanza anakaa kufanya nini?
Hapo sasa.
Unajua kuna vitu vingine,
Kuna mtu anapata shida lakini Aunty Sadaka anatafuta kazi, anakaa pale kidogo amekwama kwama miezi mitatu minne, kuna ubaya.
naomba nikwambie hivi, akae asifanye mazoea. In that house ya kwako hana authority, ni mgeni, na watoto wako ni lazima uwape the power ya kuwa huyu ni baba mdogo, yes, huyu ni mjomba, huyu ni shangazi, lakini hana nguvu ya kunifanya nifanye nisichotaka. Sawa. Halafu ile ya kumruhusu kumpenda zaidi, yani kuna mmoja kila akirudi ana zawadi ya mtoto mmoja tu. Anaanza kumjengea, anampendelea uspecial special ule.
Ana uspecial.
Kwa hiyo mtoto akishapewa ule uspecial, atakapokuja kuguswa kidogo, anajua ni ile speciality inaendelea. Umeona? Halafu pale ambapo tunaangalia tunakaa sawa, kuna usikubali watoto wako wanapakatwa pakatwa ovyo na kila mtu.
Kabisa.
Kweli mimi sikubali kitu.
Nakumbuka kuna kesi ilitokea kwenye daladala. Mama amepanda na mtoto wake, kwa hiyo kuna kaka alikuwa amekaa hapo pembeni akamwambia, "Leta naomba nikusaidie